Yaani mama ulivyoumia hivyo jamani. Ningekuwa mimi ningeshaondoka nyumbani kwa kweli. Nisingeweza. Sasa ndo mambo gani hayo? Angalia msije mkuuana jamani. Hai. Yaani hivyo ulivyo, mimi natamani hata kukucheka. Sema tu siwezi kukucheka kwa sababu ndo mamangu, ila unachekesha. Yaani uso umepigwa hivyo hadi kwenye nyusi kweli jamani. Sasa hivi unashinda ndani tu. Maana kasheshe kwa kweli. Au wewe unasemaje Agnes jamani?
Kweli kaumia jamani, ona alivyoumia jamani mama. Ndo kuumia huko jamani. Yaani kwa kweli mimi sitaki mchezo na mwili wangu. Kupigwa tena? Ah, siwezi. Yaani siwezi kabisa kama ndo mambo ya ndoa hayo. Ah, mimi siwezi.
Yaani nyie wote kwa sababu wote watoto, wewe Agnes mdogo, wewe Doto mdogo. Yaani kwa sababu yote nyie hamna ndoa. Wewe unataka mimi niondoke, hao wadogo zako watawalea nani? Wewe tayari ni mkubwa, hao wadogo zako bado wadogo. Nitajua nitaweza mimi kuwalea peke yangu mimi? Eh? Au mnakaa hapo tu mnaongea, sijui ningekuwa mimi nishaondoka, sijui natamani kucheka cheka. Unatamani kucheka cheka. Vikombe kabatini vinagongana. Mimi leo hii mimi nina mazuri yangu na mabaya yangu. Baba yenu ana mazuri na ana mabaya yake. Eh? Tumepishana kauli kidogo tu, mnajua kaniuzi nini? Mnajua kanikosea nini mpaka labda mdomo wangu, labda nina mdomo mchafu, labda nimemchamba. Mnajuaje? Au mnamhukumu tu kwa sababu kanipiga? Eh? Mimi siondoki. Mimi Doto nimekwambia siondoki. Yaani nitafia humu ndani. Mume wangu nampenda, mume wangu simuachi, kuondoka siondoki. Shasema na nyie kwa sababu hamjaolewa, subirini muolewe mtayaona. Subirini muolewe Doto, mimi nitakuja kwako kukuchukua, umepigwa utakataa wewe. Subirini mtayaona. Agnes nyanyuka. Nyanyuka! Nimekwambia nyanyuka, nataka nibandikie maji kule. Nje kujikanda uso hapa. Ongea ongea tu.